Ambaye tutamchagua kama mbunge wa Kajiado South. Tumekubaliana? Mtatupatia mjumbe wa DCP. Ma MCA wote tano waingie katika chama cha DCP. Na kwa hivyo tukisonga mbele, kwa sababu lazima tukue na nguvu,
Tukue na wabunge ya kutosha, tukue na senator, tukue na women rep, ndio tuweze kufaulu. Mimi nataka nione wale watu wanasema DCP, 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 DCP. Bas, sasa niko hapa na viongozi wenu, nataka wasalimie kwa njia mfupi, kwa sababu ninaenda huko Masaini huko chini kuongea na hawa. Nataka nimuulize kwa heshima, tumsikize gavana mtarajiwa, senator wa Kajiado, Mheshimiwa Seki.
Watu wa Kajiado South, watu wa Kajiado South, hamjambo? Hamjambo? Hamjambo watu wa Kajiado South? Kumbe mko wengi namna hiyo. Asante sana. Mimi ninaomba Your Excellency Rigathi Gachagua, tuone watu
Wa Kajiado South, Loitoktok, Kuku Ward wanasema namna gani? Maana nini? Nimeona watu wa hapa wako na Wakenya, si ni kweli? Sasa nataka tuonyeshe taifa Kenya mzima kwamba sisi ni watu wa one term. Harambee! Bado kidogo, bado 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 kidogo. Tunataka mzee aone na asikie, si ni kweli? Haya, tengeneza mkono na ufanye namna hiyo, kidole ni namna hiyo. Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Tumeamua watu wa Kajiado, Kajiado South. Asante sana Your Excellency, viongozi wote ambaye tumekuja na wao, tumesema Kajiado na Kajiado South tuko one term, kwa sababu hii Kajiado pia iko katika Kenya. Hii Kajiado tumeumia. Kajiado sasa hivi hakuna project hata moja. Na wacha mtu mmoja ambaye hako kwenye hiyo kikundi ya Kasongo aseme kama kuna project hata hapa Loitoktok. Na sisi tuko na controller ambaye kila siku wako na masikio ya President Ruto, na hakuna chochote ambaye tumepata katika kaunti yetu ya Kajiado. Hiyo ndio sababu tunasema hatuwezi kuungana na serikali ambaye hakuna mpango, ambaye tuko na mpango nayo. Hakuna mpango wako nayo kwa sababu ya watu wa Kajiado. Sasa hivi tunaambiwa mambo ya controller ya miaka 20, MP wa miaka 20 ametufanyia nini? Nauliza watu wa Kajiado South, huyu controller ametufanyia nini? Amewafanyia nini? Miaka miaka nenda rudi, Loitoktok imesimama katika mahali ambapo hakuna maendeleo. Hata nukta ya kilomita 1 hakuna lami. Stima haijakokuwa connected kwa miaka hiyo yote 20. Watu ni kung'ang'ana kujiwekea stima. Hakuna project yoyote ile. Sasa tunataka kumwambia controller, lazima wakati huu unaenda nyumbani. Ama namna gani? Tunamwambiaje? Aende wapi? Oltiasika. Hebu tumuonyeshe mahali Oltiasika iko, pande ile, pande ile, pande ile, pande ile. Aende Oltiasika ama namna gani? Ni watu wa Loitoktok wameamua namna hiyo. Na hakuna kutishwa hapa, kwani amewafanyia nini? Anakuja kuambia mambo ya amani. Amani tumekuwa nayo. Wamasai wamekuwa pamoja na jamii zote katika kaunti yetu hapa, na hatujawahi kuwa na shida yoyote. Wamasai wameintermarry na Wakikuyu, wameintermarry na Wakamba. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kutuletea mambo ya amani hapa. Tuko na imani na tuko na amani Kajiado, na tutaendelea kukaa pale. Ama namna gani? Ya pili, tunakuwa Your Excellency, tunasema ya kwamba mimi 2027 Tuliamua kwamba mimi nitatafuta kiti ya governor ya Kajiado County. Tuko tayari kupata hiyo nafasi? Naomba hiyo nafasi kwa hao watu wetu wa Kajiado. Si ni sawa sawa? Kwa sababu gani? Mimi nikiwa Kajiado nimefanya kazi kwa miaka mingi, kwa miaka zaidi ya 25 katika serikali ya ugatuzi, ya county government, ya local authority, na ninajua mahali Kajiado iko. Hiyo experience imetosha. Mimi nitahakikisha ya kwamba nikija hapa Loitoktok ni mahali ambaye watu wanajua ukulima. Hii processing zone, plant ambaye tunakuwa hapo Rombo, ambaye tunafanya mambo ya value addition, nitakuja kumalizia. Na imagine saa hiyo value addition plant ya tomatoes. Ensida ambaye ni kampuni ni parastatal, Ruto amempatia Kato amlete MD wa hapa Loitoktok. Katika hiyo plant bado, katika hiyo parastatal, chairman ni wa Kajiado. Si mnamjua? Na sasa hivi directors wote wa parastatal hiyo wanatoka, ni Kato ndiye amewaweka wote. Na saa hii tuko na shida hiyo plant, kwa sababu wanajua watu wa Kajiado watafaidika na mambo hiyo ya processing zone. So mimi nataka kuambia watu wa Kajiado, nitaweka mpango ili tuweze kuwa na value addition ya tomatoes, ya potatoes na mahindi na vitu vingine vyote, ili tuhakikisha kwamba ukulima na mambo ya ng'ombe pia imewekwa mikakati, mambo ya hospitali the same, mambo ya cooperative society, ili soko kama hii tuweze kuinua na wamama wetu waweze kuwa na biashara ambayo inaweza kusimama. Si ni kweli? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nione watu wa Kajiado, watu wa Kajiado, watu wa Kajiado wanasema ni Seki tosha. Watu wa Kajiado mnasema namna gani? Mnasema Seki tosha. Asanteni sana watu wa Kajiado South. Mungu awabariki sana. Your Excellency, niko na viongozi ambaye ni wa hapa Kajiado South, viongozi wangu ambaye wanasimama na mimi. Kijana huyu anaitwa Lemomo, ni kijana shupavu, kijana ambaye amesimama na watu wake. Your Excellency, kijana ambaye tunamwamini, yeye ndio MCA wa hapa, walichaguliwa na UD, na ODM, na sasa hivi anasema 2027 anasimama na DCP, na yeye ameamua leo anavalishwa kofia ya DCP. Watu wa Kajiado South mmekubali? Kuku Ward mmekubali Lemomo aingie DCP 2027? Mbona sioni kama mnapandisha simu yake namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Lemomo, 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 Lemomo. Asante. Your Excellency, huyo tu ndio kijana tuko naye kwa chama, kwa hii ward.
Wapi ngazi?
Iko wapi ngazi yeye apande pale awekwe?
Wacha huyu MCA atukaribishe hapa. Huyu MCA anatosha atoshi? Wacha ingie pale atukaribishe hapa nyumbani.
Yes, wacha asimame hapo.
Patia microphone. Haya, wache wapi MCA? MCA wetu hapo akaribishe wageni hapa na waseme machache.
Asante, asante. Harambee! Harambee! Kajiado South mnasema nini? Kuku Ward mnasema nini? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana Loitoktok. Mimi nataka niseme jambo mbili tu. Jambo la kwanza, wakati Kasongo akitafuta kura alituahidi atatupatia soko hapa Loitoktok. Ukiangalia kina mama wanauzia nje ya soko kwa sababu soko imekuwa kidogo. Na walikuwa wanataka kuvunja vibanda, tukasema vibanda ya kina mama haitavunjwa. Wakachukua hiyo pesa ya soko eti wanaenda kutuwekea housing, ambaye housing hiyo pesa ilikuwa ni ya soko.
Na sisi tuko na maboma. Sasa sisi tunasema Kasongo ni one term, si one term. Kasongo ni one term, si one term. Aende Sugoi. Aende Sugoi. Jambo la pili, tuliomba municipality ya Loitoktok ili hizi barabara kidogo za feeder tupate lami kama Kajiado ama Kajiado North mahali Ngogoyo ametoka. Municipality ya Loitoktok tulipitisha miaka 3 iliyopita, mpaka sasa wametunyima municipality ya Loitoktok. Tunaomba serikali ijayo, kitu ya kwanza tunahitaji municipality ili iweze kutusaidia. Jambo la pili, tunahitaji soko ya wakina mama. Na kuanzia leo na kuendelea, mimi nasema nimeingia chama cha DCP. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Mheshimiwa, ningependa hiyo kofia nipate leo ya DCP hapa mbele ya umati ya watu wangu. Mheshimiwa, sawa. Jambo la mwisho, sisi kama watu wa Loitoktok tunatambua hata kama hayuko hapa, na siogopi kusema Mheshimiwa Parashina na yuko ndani hapa. Mbuga ni uja, mbuga ni mo, mbuga ni mo, mbuga ni mo. Nani? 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 Hapo sasa. Asante.
Na mimi nataka niseme haya, atawekewa kofia wapi? Haya, pande hapo. Nataka niseme nikiwa hapa Loitoktok Parashina, siku Kasongo ananiangaisha, alimpa pesa anifukuze, akakataa. Najua lazima tupatie kila mtu haki yake. Alitishwa sana huyo kijana, na kijana ako na msimamo, ako na msimamo. Mimi najua anatishwa sana ya kwamba barabara itasimama, na ni kijana mdogo, yeye si chuma kama sisi, so tutapeleka yeye pole pole, si ndio? Kabla sijaita viongozi, niseme kitu kimoja. Sisi tumeamua jamii ya mlima na jamii ya Maa, sisi ni kitu kimoja. Sisi ni mashemeji, na hakuna mtu atakuja katikati ya watu ya mlima na watu ya Maa. Watu ya mlima walitoka kule, wamekuja kwa mlima ingine. Mimi niko na milima mbili, mlima Kenya na mlima Kilimanjaro, si ndio? Kwa hivyo Wamaa wa mlima Kilimanjaro ni watu ya Riggy G, watu wa mlima Kenya ni watu ya Riggy G. Milima ishikane isishikane? Tunataka mlima Kenya na mlima Kilimanjaro iongee sauti mo. Na mimi nataka niseme nikiwa kiongozi hapa, vijana hapa ya Wakikuyu, nataka nyinyi mchukue hii wasichana ya Wamasai. Neguo. Neguo. Wewe vijana ya Masai, mchukue hii wasichana ya Kikuyu mletee mimi ng'ombe. Mimi nataka Wamasai na Wakikuyu waoane, tuzae watoto wetu ambaye ni wa milima yote mbili, mlima Kenya na mlima Kilimanjaro. Wakikuyu na Wamasai waoane wasioane? Wapate watoto pamoja wasipate? Mimi nataka kusema hapa, ile harusi itakuwa next
ya Mkikuyu na Masai, nitafika asubuhi mapema. Ndio? Imwana neguo. Nitwaiguithania. Nĩmũgũcenjia iki gũkũ? Gũkũ gwa Kabi. Ĩni. Nĩguo.
Mimi nataka niseme, I want to be the leader who will supervise and implement the complete integration between the Maa and the Mlima people. Na mimi nataka niseme ushirikiano na utengamano wa Maa na Mlima ni tuoane na tuzae pamoja. Na mimi naomba watoto.
Mimi naomba watoto. Mimi naomba mnipatie watoto. Mimi nataka tukue wengi. Mimi nimependekeza kila familia wako na uwezo wasiende chini ya watoto 6, waende 6 kwenda mbele ndio tuweze kuendelea. Mtanipatia watoto? Akina mama mpo? Riggy G apewe watoto wasipewe? Riggy G apewe watoto wasipewe? Watu yangu ya mama mtanipatia watoto? Mimi nataka hapa Loitoktok ikuwe ndio tutakuwa na intermarriage ya Wamaa na Wakikuyu. Tuangai, tukubaliane hata kama hakuna kuandikiana. Mmasai anachukua Mkikuyu, Mkikuyu anachukua Mmasai. Wanazaa kitu mzuri hapo, tunaendelea mbele. Ndio tuishikane kama simiti. Wangapi wanasema Wamaa na Wakikuyu wawane, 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 wawane? Bas. Wewe Kasongo. Pia nimeambiwa wakazi Wakamba wako hapa. Muko hapa? Waito moyaseo? Si nyinyi mtaoa hii wa Masai na hii wa Kikuyu? Ama mumeoa tayari? Ama mimi ndio nimechelewa, sina network? Na wacha nikwambie, sisi tumeshikana, na mimi siogopi kusema, na siogopi jamii ya Mlima, jamii ya Wakamba, jamii ya Ma, tumeshikana kama simiti na tutapiga kura kikapu moja, si ndio? Na tukipiga kura kikapu moja mambo kuisha, si ndio? Si ndio tumekubaliana? Na mimi nataka niseme ninafanya kazi na Kalonzo Musyoka na tunapendana, ni my cousin. Nimetoka Ukambani siku 3, hata Wakamba walikuwa wanataka niishi huko, nikiongea na hao mambo yetu ya makazi. Kwa hivyo mimi sitaki vile huyu Seki amesema ati mtu kusema ati ataleta amani Loitoktok. Loitoktok iko na amani, tunataka maendeleo. Peace we have. Wewe usituambie unatuletea amani, amani gani? Hao ni watu wanaishi pamoja, wanapendana, wanaoana. Utaleta amani namna gani kwa boma ya mzee na bibi yake? Ile tunataka ni barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka faktoria ya nyanya. Sisi tunataka maendeleo. Mambo ya amani tulimaliza, iko amani ya kutosha Kajiado South. Kila jamii wanaishi kama ndugu na dada. Don't tell us about peace. We are already very peaceful. What we want now is development. Tunataka barabara, tunataka mashule, tunataka namna hiyo. Mimi niko hapa na mjumbe ya Kajiado North, pahali ya Saitoti, Onesmus Olengowoyo.
Loitoktok hoye! Si wale tunaonana tusalimiane hivyo. Harambee! Harambee! Loitoktok mnasemaje? Kasongo mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema ni one term? One term, one term. Sasa watu wa Loitoktok, si mnajua next year tuko na uchaguzi? Mko tayari? Chama yenu inaitwaje? Ati chama yenu inaitwaje? Nyinyi ni watu wa DCP? Mnasikiza ground? Alafu kiti ya rais mnachagua nani? Ati mnachagua nani? Ati Riggy G? Mnajua Riggy G ako wapi? Mnachagua yeye rais? Wangapi wako na imani Riggy G atapeleka Kasongo nyumbani? Sisi tumekuja Loitoktok kushona urafiki na kuwanyenyekea kwa heshima. Kama DCP party tutakuwa na mgombea urais na sio mwingine. Rigathi Gachagua shall be our presidential candidate. Si mko tayari kwa uchaguzi ya next year? Tarehe 10 mwezi wa 8. Si Kasongo ameharibu uchumi? SHA inafanya kazi. Hapa Loitoktok ametengeneza mabarabara ya lami. Aende asiende?
Aende.
Asiende?
Aende.
Wangapi wanasema aende, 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 aende? Ya pili, mimi nataka niseme mjumbe wenyu Parashina. Mnajua tulichaguliwa siku moja na yeye. Parashina ni kijana wa maana. Na mimi kama Ngogoyo, wacha niseme Parashina amefanya kazi vizuri. Parashina endelee asiendelee? Wako wapi watu wa Parashina? Parashina, Parashina, Parashina. Hey! Kwani watu wa Parashina ni wengi hivyo? Parashina aingie DCP ama asiingie? Aingie asiingie? Babu najua anatuangalia, alikuwa kwa mkutano. Si tuangalie Parashina? Wewe Parashina wewe. Watu wa Loitoktok wamesema chama ni gani?
DCP.
Aingie asiingie? Wangapi wanasema Parashina tuta tuta? Si hapo iko sawa? Alafu kiti ya gavana. Si mnajua mimi ndio mbunge wa kura nyingi kule Kajiado North. Kule Kajiado North tumesema Seki ndiye atakuwa gavana watatu wa Kajiado. Si tulikuwa na Nkedianye? Tukapatia Ole Lenku. Si mambo sasa ibadilike? Wangapi wanataka tuchague Seki akuwe gavana? Mimi kama Ngogoyo nasema tuchague Seki, tupate mtu ambaye tunaweza kufanyishana kazi na yeye. Si hapo ni sawa sawa? Si hapo ni sawa? Wangapi wanasema Seki, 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 Seki? Ai, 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 ai.
Haya, asante sana.
Asanteni sana.
Asante, asante mheshimiwa.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa ngoja kidogo. Sasa tuko hapa kusikiza ground. Na ground tunamwambia Parashina, watu wanakudai hapa. Wewe ni mjumbe wetu, tunakupenda. Na hivyo basi aone ya kwamba watu wanasema kuja kwa DCP ama namna gani? Haya, hebu tumuonyeshe Parashina mahali yako akuje DCP. Parashina, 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 Parashina. Kuja, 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 kuja. Bas, ameona ama namna gani? Lakini kwa sababu hii ni chama ya watu wote, tuko na aspirants wengi sana wa MCA kutoka wards maeneo hapa karibu. Tuko na kijana wetu anaitwa Kitaika, ako hapa. Ako wapi? Tuko na kijana wetu anaitwa Mwarabu. Asimamisha tafadhali, ako wapi? Ndio huyu, na ni hapa Rombo. Tuko na kijana wetu anaitwa Ole Kijana, ako hapa, anatoka pale Kimana hapo upande ya Mbirikani. Tuko na kijana anaitwa Polong, ako wapi? Asante sana pale Kimana. Asante. Tuko na aspirants wengi sana. So kwa sababu ya time, wacha niwapatie viongozi wa kitaifa kidogo tu, alafu nitakuja kwa women rep wetu waonekane. Tafadhali wacha tumpatie Mheshimiwa Malala, kisha afuatwe na mama wetu Jen, na kisha tuone mama. Yes, Mheshimiwa Malala, 1 minute.
Unajua, wacha niwaambie kitu kidogo tu. Asante. Wacha niwaambie kitu. Mimi nimesikia Riggy G akisema maneno hapa nikashangaa sana. Ati anasema jamii ya mlima na jamii ya Masai waoane, si ndio? Na akasema pia Wakamba waoane. Yaani nyinyi mnaona sisi wanaume Waluhya hatuwezi oa nyinyi bwana. Na sisi ndio tunajua hiyo maneno bwana. Sisi hatuongei, sisi hatuongei kwa microphone, tunaongea kwa mambo mengine, si ndio? Mimi leo nimekuja hapa kuwakumbusha kwamba dunia nzima iko mtu amepata taji, iko mtu amepata kikombe ya kuwa mtu muongo zaidi dunia nzima. Mnataka kumsikia? Hebu tumsikie vile anasema huyo jamaa. DJ.
Ndio walitoa hii Masai Mara. Kule Samburu ndio walitoa ile Samburu Game Reserve, na kule Kajiado ndio mlitoa Amboseli, ikiwa ni trust land ya watu wa Masai. Naye Rais Kibaki shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai pia. Basi ile Amboseli ifanyike, isimamiwe na kaunti ya Kajiado.
Sasa mimi nauliza, huyu William Ruto aliwapatia Amboseli?
Bado.
Muongo sio muongo?
Muongo.
Gharama mpaka
Majamaa, kwamba mwaka wa 2024 2025 William Ruto aliamurisha Gen Z wote ambao wanaandamana wapigwe risasi, na tulipoteza 364 Gen Zs. Alikuwa na ngoja Gen Z ambao wako kwa WhatsApp, ati wale ambao wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, anawaabduct, anawatupa kwa mtoni. Mimi nataka kuambia, tafadhali, mwaka wa 2027 tusipatie mtu kura ambaye aliua Gen Z wetu. Sasa hivi mimi nasikia next week ati amesema kwa sababu kura inakuja, ameamua sasa ati aende alipe, acompensate zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza watoto wao. Sisi tunaambia William Ruto, nasikia unapanga kulipa hizo familia milioni 3 3. Sisi ile siku wale wazazi wataenda kule State House kupokea hiyo pesa, mimi nitapeana namba yako ya M-Pesa kwa Wakenya wote. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja, tufikishe milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende?
Aende.
Apotee asipotee? Mimi nitaka kumalizia nikisema sisi kama chama cha DCP, mimi nimeangalia huyu William Ruto vile anakaa. Huyu jamaa ni mjanja, huyu jamaa ni mkora, hatuwezi mchukulia na mkono moja. William Ruto ndio atoke kwa mamlaka. Tunahitaji mwanaume, tunahitaji mtu ambaye anaweza amwangalia kwa macho, amwambie toka. Na kwa hao watu ambao wamesimama urais, mimi mtu nasema natosha kutoa William Ruto is none other than Rigathi Gachagua.
Asante sana Mheshimiwa Malala.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Asante.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Mimi nataka kuongea swali ya mwisho. Huyu Riggy G amesukuma William Ruto kwa ukuta. Sasa hivi mmeona ameshika William Ruto masikio amevuruta. Huyu Ngogoyo ambaye unaona hapa ameshika William Ruto amevuruta mikono mbili. Huyu Seki amevuruta William Ruto miguu mbili amepanua. Na mimi Cleophas Malala nimeshika haya makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye?
Finya.